بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما زلنا نستمر في دروسنا من كتاب آداب الشرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Hatujacha kuwa bado tunaendelea na darasa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na leo tunaingia katika babu ma yufsidu saum. Mlango huu unazungumzia mambo ambayo yanaharibu funga. Babu ma yufsidu saum, mlango unazungumzia mambo ambayo yanaharibu funga, yanaharibu funga. Kauluhu, kauli yake Shekhe aliposema Muhammad ibn Abdul Wahhab, man akala au shariba, yule ambaye atakayekula au atakayekunywa, au istaata biduhni, au akastaata akaingiza dawa kwa kupitia kwa mafuta labda, au ghairihi, au sio hiyo, fawasala ila halqihi, vikafika vitu hivyo katika koo yake ndani huko, fi jawfi, katika koo yake, au ihtaqanna, au akameza kabisa, au istasqaa faqaa, au akajitapisha akatapika matapishi, akajitapisha matapishi, au hajama, au akapiga chuka, au ihtajama, au akapigwa yeye chuku. Vyote hivi fasada saumu, funga yake itakuwa imeharibika. La yuftiru wala yuftiru annasi bi shay'in min dhalika, wala hatofungua yule mtu ambaye amesahau chochote katika hivyo akafanya kwa kusahau, sio kwa kukusudia. Asahau huyu hatofungua. Na anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri, al-aklu washurbi, kula na kunywa, yahsulu bihima al-iftar, vinapatikana kwa kufanya hivyo kufungua, ijma'an, kwa makubaliano ya wanazuoni, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum, mpaka ibainike kwenu nyinyi, alkhaytul abyad, uzi mweupe, min alkhaytil aswad, kutokana na uzi mweusi, min alfajiri, alfajiri. Na ule weupe alfajiri ukidhihiri pale unatakiwa ujizuie, usile tena na wala usinywe. Thumma, kisha baada ya hapo, atimu siyama ila laili, timizeni funga mpaka usiku tena. Yani ikifika hapo mjizuie, mfunge mpaka mfike usiku. Ukiingia usiku pale mtafungua. Kwa hiyo kwa hadithi hii mtu atakayekula au kunywa yoyote yule atakuwa amefungua katika mchana wa Ramadhani. Sura al-Baqara 187 hiyo. Anasema idha sta'ata, na vile vile akichukua dawa akiitia akaiweka katika kuiweka mdomoni, fawasala su'utu ila halqihi, ikafika ile dawa ile iliyowekwa mpaka katika koo yake, aftara, atafungua. Nayo ni hadithi Laqit ibn Sabra, kwa sababu ya hadithi ambayo dalili ni hadithi ambayo walisimulia Laqit ibn Sabra radhiallahu anhu, Allah mwenye radhi. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo amesema wabaligh fil istinshaqi, na fikisha sana katika kupandisha maji puani wakati wa kutia udhu, illa an takuna saima, isipokuwa utapokuwa umefunga. Ukifunga maana yake usiyafikishe sana, yanaweza akaingia katika koo yakaenda ndani, itakufungulisha. Kwa hiyo hii hadithi inajulisha kwamba kitu chochote kitachoingia kikafika huko, ina maana mtu atakuwa amefungua. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 146 42 bi isnadin sahih, kwa isnadi ambayo ni sahihi, yani maegemezi yake yako sahihi. Pia anasema yadullu al-iftar, na inajulisha kufungua, man istasqa, yule ambaye atakayejitapisha maksudi, huyu atafungua. Na inajulisha hayo hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, hadithi aliyosimulia Abu Hurairah Allahu radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhara'ahu alqai'u, yule ambaye atakayemshinda matapishi, wa huwa saimun, na yeye ni mwenye kufunga, falaisa alayhi qadha, basi hakuna juu yake kulipa, maana yake hatofungua. Lakini wa in istasqa, na kama atajitapisha kwa makusudi, faliyaqdi, basi hapo alipe, kwa sababu atakuwa amefungua pale, atakuwa amefutari, amekula mchana na amefungua, basi itabidi alipe akijitapisha makusudi.
Hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi vile vile huyo huyo katika rakamu 2380 biisnadi sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Pia anasema yadullu lihusuli liftari bilhajama, na kinachojulisha kupatikana kufungua kwa yule ambaye atakayepiga chuku, hadithu Thauban wa Shaddad ibn Aus, hadithi ya Thaubani na Shaddad ibn Aus radhiallahu anhuma, Allahu iradhi wote wawili hao. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aftara alhajim wal mahjum, amefungua yule mwenye kupiga chuku na mwenye kupigwa chuku, wote watakuwa wamefungua. Akhrajahuma Abu Daudi, amezitoa hadithi hizo kwa Abu Daudi katika rakamu 2367 na mpaka 2369 biasanidi sahiha, kwa isnadi ambazo ni sahihi, maegemezi yake ni sahihi kabisa. Wa iftaru almahjum, na kufungua kwa huyu mwenye kupigwa chuku huyu, hii inakuwa bisababu khuruji dami minhu bilhajama, kwa sababu ya kutoka damu kwake yeye, kwa sababu ya ile chuku aliyopigwa. Hii ndio inakuwa sababu ya kumfanya yeye afungue. Wa ama alhajim, ama yule mwenye kupiga chuku, fakauni falikauni, basi kwa kuwa yeye yamusu almuhajim, anamnyonya yule anayepigwa chuku, fayuftiru ila fayatiru, basi inaruka ile damu kwa kuinyonya, ila khalqi, kwenda katika koo yake ndani, khalqi, katika koo yake, shay'un min ad-dami, kitu kidogo katika damu kinaruka. Wa idha hasalat alhajama, itapatikana hajama biduni masi, pasipo kunyonya, yule mwenye kufanya kupiga chuku havuti ile damu kwa mdomo wake. Fa innal hajim, basi hapo mwenye kupiga hujumu, la yaftur, hapo hatofungua yeye hapo, kwa hivyo hatofungua. Wa husulu hadhihi almufattarati, na kufika haya yenye kufunguza haya nisiana, kwa kusahau, la yahsul bihi aliftar, hapapatikani kwa kufanya hivyo kufungua, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala aliposema Allah, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah usitukamate sisi ukatuadhibu kwa kile kwa kusahau au kwa kukosea, kwa kufanya kukosea. Kwa hiyo kama kasahau hapo watuingia kwenye kufuturu. Sura al-Baqara ya 286. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha nasiya fa akala au shariba, ataposahau mtu atakala na akanya, falyatimma saumahu, basi atimize funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, haika si vingine amemlisha yeye Allah na amemnywesha. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1933 wa Muslim na Muslim katika rakamu 2716. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Wa amma al-ibri, ama sindano lati yudkhilu biwasitatiha sa'il fil jismi al-insani, ambayo inaingizwa katikati yake, ambayo inapita katika kiwiliwili cha mwanadamu. Fa in kana dhalika sa'il mughdhiya, ikiwa kile chenye kuingia katika sindano ile ni chakula, hasala bihi al-iftar, patapatikana kwake yeye kufungua. Lianna al-mushahid, kwani ushahidi, anna al-mughna alayhi yataghadha bihi, kwani ushahidi unaonyesha kwamba yule mwenye kutiwa ile pale anakula pale anakuwa inda sini idata sinin, yani miaka mingi anakula kama hivyo. Fa in kana ghairu mughdhi, ikiwa sio chakula, fa huwa mahallu nadhri, basi inakuwa sehemu ya maangalizi hapa. Wal awwal wal ula, na kilichokuwa sahihi zaidi linsani, kwa binadamu, an yastamala dhalika fi laili, yani kinachostahili zaidi yeye atumie hayo wakati wa usiku. Idha tamakkana min dhalika, itapowezekana kufanya hivyo, asije akatumia mchana, kwa sababu inawezekana ikamfungulisha akawa saumu yake ikaharibika. Ndio anasema man akala au shariba, yule atakayekula au kunywa, au istaata biduni, au akajiingiza kitu dawa fulani hivi mafuta ikaingia ndani mwake, au ghairihi, au sio hiyo, fawasala ila halqihi, vyote vikafika katika halqi, katika koo yake, au ihtaqanna, au akajitapisha, no, sio ihtaqanna, akajitapisha, au akajitoa damu, au istasqaa, hapana, ihtaqanna sio kujitoa damu, akajitia kooni, maana akajiingiza kooni kule, au istasqaa, au akajitoa damu, faqaa, hapana, Au istasqa, au akajitapisha, faqaa, akajitapisha, basi yeye atakuwa anafungua. Hadha sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi